Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko katika mkoa wa Pwani katika kuhakikisha huduma ya afya inawafikia ndugu zetu wananchi wenzetu wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia taasisi ya Abdullah Aidi pamoja na taasisi ya The Sunshine Muslim Volunteer. Mimi ndugu yenu ni Bwana Almas Hassani kutoka The Sunshine Muslim Volunteer, ambao ni taasisi ya afya iliyoko mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala Bungoni, na niko na ndugu yangu Bwana Uthman Saleh kutoka taasisi ya Abdullah Aidi chini ya mkurugenzi wao mkuu Bwana Arif Tanzania. Tuko hapa kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaweza kufikiwa na misaada ile ambayo inayotolewa kupitia kwa ndugu yetu Bwana Arifu Tanzania, misaada mbalimbali inayotoka kwa wahisani kuhakikisha Watanzania wanaweza kupata huduma za afya, tiba na kuhakikisha wanakuwa na afya njema. Alhamdulillahi rabbil alamin, mnamo tarehe 12 hivi mnavyoniona tumeweza kuhakikisha kuweza kuwaondoa wakina mama na watoto waliokuwa wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali takriban 460. Mpaka sasa hivi bado ni kundi kubwa la wakina mama liko hapa na watoto, asilimia kubwa ya wazee alhamdulillah wamepungua, na watoto tunaendelea nao pamoja na wakina mama. Panapo majaliwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumewekeza mikakati ya kuhakikisha kwamba kundi hili kubwa lililobakia tunaweza kulimaliza kwa wakati. Alhamdulillah, madaktari tunao wa kutosha, dawa tunazo za kutosha, vifaa tiba tunavyo vya kutosha, na wanajitahidi kuhakikisha kwamba hawa wote wanaweza kupata matibabu. Vile vile napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila wao hili zoezi lisingeweza kufanyika. Bila fursa hii waliotupa sisi kwa kuhakikisha kwamba tunawafikia hawa watu, hili zoezi lisingeweza kufanyika. Alhamdulillah, tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yake ya afya na watendaji wake katika vijiji mbalimbali na kata mbalimbali kuhakikisha kwamba baada ya kuwafikishia ombi hili na kuweza kutupa sapoti chini ya kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia wananchi wote pasina kubagua dini, rangi wala kabila. Tunawatibu watu wa aina zote, na wale ambao wenye matatizo ambao yanahitaji msaada mkubwa operation, basi tunawafanyia referral kuwapeleka katika hospitali kubwa mjini na kuweza kuwahudumia mpaka kuwarejesha majumbani. Bila shaka tunawaomba wale wote waliojitolea kupitia kwa ndugu yetu Arif Tanzania, Allah awalipe. Allah ndiye atakayewalipa. Sisi zetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama SMV kazi yetu ni kujitolea kuhakikisha tunaweza kutibu wale ambao wanastahili kutibiwa. Bila shaka tunatoa wito, tunatoa wito, tunatoa wito. Tarehe 12 hivi leo tunatoa wito, mwezi wa 9 mwaka 2020 tunatoa wito kuhakikisha kwamba kila ambaye ameguswa na hili aweze kujitokeza kupitia ndugu yetu Bwana Arif Tanzania na sisi SMV The Sunshine Muslim Volunteer kuhakikisha tunaweza kuwafikia wengine zaidi na zaidi ya hawa. Hawa wana mahitaji makubwa, huduma za afya zimeongezeka, maradhi ni mengi, watu wana hali duni, wanahitaji misaada mbalimbali. Moja ya jambo ambalo na mtu tupokuwa na afya huwezi kufanya jambo lolote, huwezi kufanya ibada vizuri, huwezi kuongeza kipato cha kiuchumi vizuri, huwezi kuamiliana na mtu yoyote kama afya yako itakuwa yenye kutetereka. Hizi ndio nguvu kazi. Kwa hichi mnachokitoa, wallahi Allah atawalipa. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupa fursa kubwa sana ya kuweza kuwafikia hawa watu. Isipokuwa kama isingelikuwa ni yeye, leo hii sisi tusingethaminiwa haya majengo tunayoweza kuyatumia ya serikali, ambayo tunaweza kutoa hizi huduma hizi bure bila malipo yoyote. Hakuna anayelipa hapa isipokuwa Allah ndio atakayewalipa nyinyi mliochangia. Mwenyezi Mungu awape kila lilokuwa la kheri na awaepushe kila lilokuwa la shari. Mwenyezi Mungu ajalie kheri hawa tunaowatibu waweze kupata tiba na waweze kurudi katika afya zao njema.
Na baada ya hapo tutaendelea kuwafuatilia kuhakikisha kwamba afya zao zinakuwa madhubuti inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين. شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين، وأمن حياتي وخير الدليل. إذا تهت يوما
Thanks very much for Abdullah Aid for supporting us with this program. Alhamdulillah, we have seen several people with severe diseases, with several diseases, and now they're getting treatment. And as you can see here, they're all getting medicines after they're coming from the doctors. So we thank Abdullah Aid for this support, and we also thank for the donor who donated this project. This is a very, very essential project, especially in Tanzania. As you can see, all this one, they're coming, we are under the trees. It's not because we are happy to sit here, it's because we don't have enough spaces where we can sit down, we can sit in and see people with confidence. But because we are lacking with all these facilities, that's why we see people are coming here down under the tree, and we treat them accordingly. So we are very happy, and we are thankful to Abdullah Aid for all that support that they are doing for us. And inshallah, we hope that we are going to continue further and further. And we wish all the donors to support Abdullah Aid so that they can support us to fund all this such kind of programs. Thank you very much, inshallah. And Allah is going to reward you abundantly. Thank you very much.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
So through this camp, we're expecting to screen the citizen through the following conditions. We're expecting to screen the blood sugar. Also we are going to screen for the BMI and all other disease conditions that we are expecting to see from the patients. We got several medicine. We got access to different procedures, equipments like blood sugar machines, BP machines. So we have got so many medicine for diabetes. We have got so many medicine for antihypertensive. So alhamdulillah, we thanks Abdullah Foundation for this donation. Alhamdulillah.
Kempi hii itahusisha katika uchunguzi wa magonjwa mbalimbali ikiwemo sukari, malaria pamoja na magonjwa mengine. Tunashukuru kambi yetu imefika tangu asubuhi, tumeanza kupima watu vipimo tofauti. Wataalamu wa afya wako hapa, madaktari, manesi, wataalamu wa maabara na mafamasisti pia. Uongozi wa serikali ya mkoa na wilaya umeonyesha sapoti kubwa sana, na mpaka hapo unavyoona tangu asubuhi mamia ya watu tayari wamefika na tayari wameanza kuhudumiwa, na tunaendelea kupokea watu wengine. Tunategemea kambi yetu hii itadumu kuanzia asubuhi mpaka mida ya jioni. Kama tunavyoona huku watu waliojitokeza ni wengi, na mpaka sasa hivi tunaendelea na suala zima la kupima wazee, vijana, kina mama wajawazito tayari wamepatiwa huduma mpaka muda huu. Kwa tunazidi kutoa shukrani za dhati sana kwa Abdullah Aid kama ilivyo Serving Humanity ikiwa ni kauli mbiu yao, lakini pia tuwashukuru wataalamu wa afya waliojitokeza sana kujitolea muda wao na ujuzi wao katika kufanikisha zoezi hili. Na kama mnavyoona nyuma yangu hapa ni watu ambao wanazidi kupewa huduma na suala ambalo linafaa kabisa katika jamii yetu. Kwa tutoe wito zaidi kwa wataalamu, kwa wadhamini tena wajitokeze. Wataalamu wa afya jitokezeni kufanikisha jambo hili la kuhudumia jamii, lakini pia wadhamini tofauti wajitokeze kudhamini kambi kama hizi. Watu wanaofika hapa wanahudumiwa bure, wanapewa dawa bure na wanaonana na wataalamu wa afya bure. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na tunazidi kuwahimiza watu wengi waendelee kujitolea. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.